Hauna pesa? Sina, sina, sina kabisa kabisa. Nitoe wapi? Nitoe wapi? Nitoe wapi? Nitoe wapi? I think I love how you guys think I'm a fool. Mimi napenda venye mnafikirianga mimi ni fala. Napenda sana. Napenda venye mnafikirianga mimi ni fala. Maeneo umeshiba? Okay. Marafiki zako wako wapi? Mimi sasa rafiki yangu ni my son. At least my son hawezi nikaongea. Rafiki yangu sasa ni only my son. Kijana yangu hawezi nikaongea. Hawa namna gani?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
National Ben 10 Conference of the Year. I am your host, Ben 20. Okay, me I am more than a Ben 10 bana. Normal Ben 10s. I am your host, I am Ben 20. The rest are Ben 10. Evans, MC Chris, King Master. Can you mention other Ben 10s there? Very fast. Very fast, very fast, very fast. Mention other Ben 10s there. Namba yako iko wapi? Namba yangu iko bio. Guys, I'm from Kijabe Hospital. That is why I'm late on TikTok. Can you mention the Ben 10s you know there very fast, bana? No, Big Daddy is the chairperson of Ben 10 in America, while I stand as a chairperson of Ben 10s in Kenya. Huyu ndiye anarudi saa hii. Auka. Kuna kutaka uko na 5 million. Must be 5 million and above or 4 point something and above. So guys, everything is fine. You know, if you see a bereaved man, I want to say something here. If you see a bereaved man happy, laughing and yelling, there are only two options, or two reasons, or one reason. The dead has either resurrected or the man has talked to God direct. One, ni kule bwana. Nimechelewa, I have to go and Kuna niuzie mboro yako. You don't have money. You don't have money. Mimi nitakusupport mpaka siku ya mwisho. Usijali, me I support myself. I alone is enough. Okay? Yeah. I mean, I don't need anybody support. Oh, sijui Collo, I am standing with you. Sit down. Sit down. Don't stand with me. Sit down. I will disappoint you. Sit down. Haya. Sit down. Huh? Kuna ugali kwa wapi? Eh? Eti?
Oh, sawa. Kwa hiyo bado kwa maeneo wewe utanionyesha mambo. Utanionyesha mambo.
Na hiyo ni yangu.
Talia. Talia, unajua ni mwendo wazimu. Mogaka. Wewe ni mtu mbaya. Saa hii ni saa ngapi?
Mapema.
Hebu niletee hiyo kitu nione nikuonyeshe.
Na sijatoka kwa kitu.
Leta tu nione nitakushow. Leta tu nione alafu nikuonyeshe kitu. Hi. Hi Broki Broki, hi, how are you? Yeah, I'm very broke, guys. I'm very broke and I thank God for the brokenness. Otherwise, I wouldn't have been here. Hauna pesa? Sina. Sina. Sina kabisa kabisa. Nitoe wapi? Nitoe wapi? Nitoe wapi? Hmm? Nitoe wapi? I think I love how you guys think I'm a fool. Mimi napenda venye mnafikirianga mimi ni fala. Napenda sana. Hmm? Napenda venye mnafikirianga mimi ni fala. Maeneo umeshiba? Okay. Marafiki zako wako wapi? Mimi sasa rafiki yangu ni my son. At least my son hawezi nikaongea. Rafiki yangu sasa ni only my son. Kijana yangu hawezi nikaongea. Hawe namna gani? Nilikuona Kijabe. Wewe ulikuwa unafanya nini Kijabe? What were you doing in Kijabe ndio nione? Hmm? How is your mother doing? Ndio useme umemweka. Hmm? Unataka nikwambie she's doing fine ndio useme umemweka? She's good. She's struggling there. Napenda kubiria kiburi yako. Kiburi yako. Yeah. Ngoja nione. Hey, hii sasa ushanipea. Moto utatokea mbaya. Unaona hii? Ah, asubuhi mapema, sawa? Kabla ya saa 4 ama saa 3 saa 3. Wewe ng'ang'ana sijui ng'ang'ana tu bora ndio pesa. Sawa. Hiyo ndio sawa. Haya. Hiyo nikiweka ile ukora niko nayo mambo imeisha. Maadui wangu wako wapi? Nataka muweke macho. I want people to open their eyes. Maadui wa Collo, kiani ya ng'o, sijui. Tena, kesho asubuhi nitapatia mtoto yogurt akiamka.
Sawa. Alafu utampigia ndizi na nini? Either ndizi peke yake ama Indomie, nitakwambia. Ataamka mapema. Sasa ni saa ngapi amelala? Ataamka mapema sana. Akiamka usimpee chakula yote, sawa? Hawezi kula. Usimfanyie anything akiamka, wachana na yeye. Mpaka after hata 1 hour ama 2 hours. Rudi Kisumu. 7 bedroom yangu ikiisha nitarudi in the next few months. Either 12 to 13 months. Sawa. Unajua baya yenu kunifikiria mimi ni fala. Ai bana. Wewe. Utakuwa moto kwa tumbo. Mimi nitangoja dakika yote. Ungenunua friji ndio ujenge. Guys, provided, no? Let us agree. Provided nobody is going to judge me moving forward. Can we agree first? That nobody is going to judge me moving forward. Huh? Can we agree? Can we agree that nobody is going to judge me moving forward? Maina, pole, si unisaidie, hebu enda fungue drawer yangu unipatie nini? Zile takataka za kutoa vitu kwa masikio. Leo tu moja peke yake. Tumeagree? Tumeagree? Haya, sawa tulieni. Nisaidie hiyo. Ai. Jui ni ujinga gani?
Forget about Rodrygo. Forget even Vinicius Junior. Carlo Ancelotti just called up an 18-year-old wonderkid who could even challenge Neymar at the World Cup. When Chelsea FC paid €60 million for Estevao Willian, many fans thought expensive mistake.
In as much as we agree that nobody is going to judge moving forward, okay?
He's been making defenders look now in England, he's already making Premier League defenders question their careers.
Nataka niseme hivi.
Just 3 games for Chelsea and 2 goal contributions. Ancelotti even handed him Dave's famous number 20 shirt for the Brazil national But honestly, at this rate, he might soon be asking for the number 7.
Ona macho yangu ina dance bado. Na mutege masikio because we shall revisit.
For Brazil,
Sawa? As much as nobody is going to judge moving forward, mimi ni promise. But I don't know you guys, otherwise mnaweza kaa nayo. Mtoto akipita mtihani akipata A minus, wazazi wana celebrate. Akipata A plain, no, B plus, wazazi wananungunika. Akipata A plain, bana, maadui zangu, guys, start being ready for disappointments. Sawa? Start being ready for disappointments.
Weka yeye hapana. Kolo nipe mboro yako uninunulie hapana. Chana nayo. Tafuta live nyingine. Hauna pesa. Maina, Coca-Cola ya hawi iliisha?
Alikuwa ndio ni chupa nimetoka.
Toa ingine kwa fridge. Toa uweke hapa juu. Ukiamka asubuhi utampea. Unampea 200 milliliters ama milligram, sawa? Toa ingine uweke hapa juu na utoe ile wakati ulikunywa iliisha pia.
Nilikuishia Eh.
Umeweka kwa fridge? Toa. Toa weke hapa juu. Akiamka asubuhi utampea Coke kidogo kabisa ili mchangamshe, sawa? Friji imejaa na inachukuliwa. Ubaya ni kufikiria mimi ni fala. Hiyo tu. Ubaya yenu ni kunifikiria mimi ni fala. So yule mtoto wetu, sawa? Yule mtoto wetu last time alikuwa na, guys, from today I want us to be smart. This is what I'll be saying. Ule mtoto wetu last time alikuwa na, so last year term 1 alikuwa na A minor. Term 2 akakuwa na B, either B plus, no, alikuwa na B plus. Term 3 akakuwa na C minor. Sawa. So wazazi wamekuanga na mixed reaction. Term 1 wamecheka, wanafurahia. Term 2 wanafurahia kidogo, si kama ile term 1. Then term 3 hawafurahii, wanauliza wanafunzi what happened. Sawa. So this term mwanafunzi amepata A plain. Na hakuna kitu, hakuwa anasoma, hakuwa anafanya chochote, he was not doing anything. Sawa sawa. So wazazi wanashindwa tushangilie ama tumuulize amefanya aje. Free Maina. The moment you mention anybody who doesn't concern you here, utawatch bila kutype. Hizi si live zingine, my friend. This is a very young boy that you cannot subject to online trolls. Sawa. The boy is suffering from losing a mother. So na chokora za TikTok kama nyinyi na mimi, we can't subject him to trolls. Sawa. Yeah. Mama zenyu zinadinywa mkundu shago. Baba zenyu zinauza mboro huku shago. Zinafirwa mkundu shago. Sister zenyu zinadinywa kuiva kwa klabu. Mandugu zenyu zingine zimekuwa gay, zingine zimewekwa kama mimi, hazina akili. So leave my name alone, okay? Yeah. Leave my name alone. Leave my name alone. Deal with me. Mimi naye hakuna kimeza niambie TikTok. Sawa. So for that purposes, watch this live without commenting or go to hell. Sawa. Yeah. Just because of Maina. What this purpose, what this live purposely because you want to listen. Otherwise you go to hell. Enda uchukue muhogo uingize kwa kuma ulale. Nobody cares. Msione nimenyamaza mkafikira mimi ni fala sana ama tati siwezi shout ulundu megivu, sawa? Yeah. Kuna pale ikipita respect sasa you are forced to watch me like that. Otherwise endeni mjinyonge. Sawa. You see, you guys, most of you nimeona hamtakii Liz mazuri. That is from far. Because sijui what sijui what sasa. You just want that lady to be on the streets. Liz ameonekana na Kioi sijui kwa Ukari kiani ya ng'o. Kolo akiingia in between to support Liz at yo Sijui what, sijui what, sijui what. Mimi zuri sisikiangi advices. That is why I don't have people kwa guest. I don't need people to come to advise me here. Sawa, yeah, siwezi teseka ushago nikuje niteseke Nairobi ati nianze kufuata advice zako ati Diana Rose apande akae hivi. Collo, Collo, I want you to listen to me. Collo, Collo, are you listening? There are things that we cannot allow this time around. I might have made mistakes, lakini mimi si fala. I repeat, I might have made mistakes. Maybe in 2035. Okay? Yeah, not anytime soon. Sawa, tuseme 2035 imepita. I might have made mistake lakini mimi si fala. I'm so sorry guys, but I don't want advices. I don't want anybody to advise me. Sitaki hata hii chokora inakuja hapa. Sitaki. Ni advice. Ni mubaya, ni mbaya. Wacha niwafungulie, wacha niwafungulie nguzo tu.
Ni mbaya rafiki yangu, na venye nilikutetea hiyo siku.
Wewe, na venye ulitukanwa, pole, asante kwa kunitetea. Bwana, hebu fungua hizo comments. Uko aje?
Niko poa.
Mimi ndo nimerudi saa hii. Nimekuja kusomea watu kidogo. Nilikuwa nawaambia mtu awekwe, mtu asikuambie wekwa. Sawa? Hii kilikuwa kimekujia udaku kikapata siku idhaa yake. Unajua hao ni wale wakikuja bado waone kumbe fridge bado iko. Hai, hapo sikai. Hapo sikai. Wakuja waone kumbe fridge bado iko. Ah, ya. Drop. Kitu wanataka kuona bado hawajaona. I know them. And another one is Nyakwar Jaluo coming here. Akuja kwani fridge bado iko. Ah, so he's doing well. Ah, wacha itoke hapo. I know. I know. I know them. Sawa. I know them. Akuja pate. Ai. Kwani Collo bado nasimama kwa kamera? We have failed. Maombi zao zimefail. I know them. I know these ones bana. Sawa. I know these ones. So that is why I'm not rejecting them. Wakuja wapate bado inawaka kwa Collo. Kumbe life is still continuing. Ah. Wanashuka tu peke yao. Akina Mwakio wakiona bado fridge bado iko. Anapiga simu State House. Mwakio anapiga simu Dar es Salaam, anapiga simu Addis Ababa, anapiga simu Republic of Congo, Congo Republic. Sawa sawa. So kwani hajakonda? Hachangiwi? Nyinyi. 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 Maina, unataka chai? Utakunywa chai? Chukua chai loka hapo kunywa. Unaocha nini? Mapenzi?
Futa ball ya Liverpool. Hapo kuna mchezo leo.
Unakuwa mtu wa Liverpool?
Eh.
Haya. Hebu nitajie players tano wa Liverpool na kwa 1000.
Mtaje.
Wenye wameretire.
Wenye Sadio Mane.
Wenye wameretire?
Wenye wameretire ni wale wa kitambo.
Nitajie players tano wa Liverpool hata nimeongeza hiyo pesa.
Mati.
Inafika 10,000.
Mati.
Taja.
Mati.
Five players wa Liverpool wenye wameretire.
Thiago.
Na walitire mwaka gani?
Thiago ni cha 2012.
Thiago.
Oh.
Thiago nani? Unajua kuna maybe Thiago Sunderland, kuna Thiago Chelsea, kuna unajua si unaelewa? Thiago nani?
Thiago ni Thiago ni Thiago. Thiago ni Thiago ni Thiago. Thiago ni Thiago ni Thiago. Thiago ni Thiago ni Thiago.
Ati Thiago, wewe ni mjinga. Taja.
Nacheza.
Haya, kuja nikuulize swali lingine. Sasa nimerudisha pesa mpaka 1,000 tena, sawa? 1,000, sawa? Ni swali moja lakini kuna swali lingine. So question 1 ni question 1A na 1B. Sawa?
Na hii 2020, 2025. Ah, 2024.
Siku ya corona siku gani?
Ilikuwa wakati ya corona.
Hiyo ni siku gani? Hiyo ni Premier League mwaka gani?
Kuanzia hapo nimeweza kuambia ama nikwambie zote?
Nimekuambia nini? Liverpool ilibeba title ya Premier League wiki ya mwisho.
20, ya mwisho si ni 2023, 2024 hapo 2023, 2024.
Uko sure?
Eh.
Hiyo game ilichezwa uwanja gani?
Ilichezwa
Na walicheza na timu gani? Sasa hiyo pesa imefika 5000.
Everton na Liverpool. Ilikuwa Anfield.
Ilikuwa Anfield. Ulikuwa class? Si ulikuwa class 3. Wewe
Si, hii 2023 si ndio tumebeba ligi hapa juzi.
Sasa ulikuwa class 3.
Nilikuwa 8.
Ulikuwa class 3 bana. Guys, ni ukweli? Huh? Which team did Liverpool play in their last match for them to win the last Premier League? Najua mtasema yes, mfikiri sina pesa. Najua nini maadui wako hapa, si ati wanataka kujua kama wanataka kuona kama bado niko na pesa. Lakini wenye wanafuata Collo, you have a long way to go. You see, most of you are commenting yes, not because you want me to Maina, wacha tu. Watu watasema na kuslevisha. Kuna watu, kuna human rights hapa. Mondi is sleeping. Oh, Mondi. Na amepack Prado yake. No. Hiyo ukiguza hapo usingizi inaisha. Hiyo ukiguza hapo usingizi inaisha. Sawa. Maina, ile kitu ya kamera uliweka wapi?
Okay.
Ile kitu ya kamera uliweka wapi? Hiyo gari ukiguza hapo usingizi ya mtoto imeisha. Hii kamera inaharibu macho ya watu nikiwa live. Haya. So niko na tao yako, sawa? Sasa tuendelee na swali lingine.
Babali. Imetoka 2-1.
2-1.
Everton last season final.
Mlikuwa na points ngapi? So nilikuwa nawaambia mtu ana comment hapa mpe. Si ati wanataka kuona nikimpea. Hapana, wanataka ushaweka chai? Uchemshi?
Hadi kwa
Si ati wanataka kuona eti nimpe. They still want to confirm if I have money. Bani ya food. No? Haya, swali lingine, sawa? So niko na thao yako. Ilikuwa thao ni pesa ngapi? So ukilose niko na Hello? Umemaliza? Haya, nakuja. Oi, haraka sana kanateseka haki. So for every question tunatoa 1000 ukifail, sawa? So niko na thao yako ready. For every question tuna deduct 1000 kwa pesa yako niko nayo, sawa? Uko sawa na hivyo?
Sawa.
Haya.
Na nikishinda.
Conversation wanasema ati no. Tulieni. Sawa, for every question tunatoa 1000 guys. Ziko sawa? Niko na tao yake. For every question he misses we deduct 1000. Sawa? Haya. Wacha tuendelee. Haya. Acheni hizo. Haya. Sasa nikuulize swali lingine. So kila swali tu basi okay, tutoe soso. Si ndio? Tutoe soso.
Sisi itakuwa poa.
Kuliko kwani form ni gani hujahama? Weka macho hivi sawa? Weka macho hivi na focus. Tutoe soso. Better, sawa haya. Sasa tunatoa soso. So far hii biashara umeweza na capital ya 1000, sawa? For every question you fail tunatoa 100, sawa? Haya. Maswali ni 10. Sawa?
Eh,
Sawa? So ukifail maswali yote biashara yako imeungua juu you will now be running losses. Sawa? Haya. Wacha tuanze. Maswali ni mawili in one question, sawa? Pep Guardiola ni coach wa timu gani?
Pep Guardiola, Man City.
Kabla Pep Guardiola kuwe coach wa Man City alikuwa wapi?
Barcelona.
Alikuwa Barcelona? Hawa watu nao watasema yes. Unajua hawa wanakusupport. Sasa hawa hata kama maswali ni uongo watasema yes.
Ndio.
Ona, si nimekwambia. Nimekwambia hao ni wenda wazimu. Alikuwa Barcelona. Mpaka mtu kwenye masari anajua mpira. Haya, sawa. Nitawapata tu. Haya, so biashara yako imeweka profit ya 100, sawa? Na mbona unajua hizi vitu? Ha? Ai. Bali nitaenda hasara. Nitaenda hasara kwa hii biashara. Hii nitaenda hasara. I swear. Nitaenda hasara. Hapa naenda ni kama naenda hasara. Haya, hasara gani? Nikuulize swali. Haya, wewe unawatchingi ball wapi kwanza by the way?
Eh?
Unawatchingi mpira wapi?
Nilikuwa na coach tu pale nilikuwa tunaishi tu, kulikuwa na best yangu alikuwa na
Mnaenda kuwatch ball?
Eh, tulikuwa tunachingi naye.
Ni timu gani Premier League imebeba vikombe mingi?
Ilikuwa Man U. Man U walikuwa wako na
Timu gani Premier League imebeba vikombe mingi?
Sasa ni Liverpool.
You think you the wise?
Ah ah.
Hmm?
Ziko Liverpool ziko 20, Man U iko 20.
You think you the wise? Mimi sitaki kujua ziko ngapi. Which team Premier League imebeba vikombe mingi?
Ya kabla sema kitambo ni Man U, lakini sasa hivi ni ziko draw na Liverpool.
Ati kitambo ni Man U. Kwani hii swali yangu ni ya kitambo?
Ah, ni ya saa hii, saa hii ziko draw, Man U iko 9, iko 19, iko 20, na hii Liverpool iko 20.
Hello? Hello? Plus 358 ni namba ya which country? Huh? Plus 358 ni which country? Vimenyi vya comment section. Wajuaje? Ati Sofapaka. Haya, so amepata ama hajapata? So sasa hii timu yenu imebeba vikombe mingi.
Ilikuwa Man U ilikuwa na 20.
We, ati ilikuanga saa hii mimi nikiongea.
Eh,
Which team in English Premier League imebeba vikombe mingi za Premier League?
Liverpool.
Liverpool.
Eh, juu ilibeba hii siku imeshinda Man U na kombe moja. Ni mko 19, sisi tuko 20. Na hii tulibeba hii season yenye imepita.
So mnataka kubeba hii?
Hii ni Arsenal.
Ah, ati?
Hii ni Arsenal.
Arsenal labda ibebe mkono juu, I swear. Hii Premier League. Arsenal labda ibebe mkono. Arsenal labda ibebe mkono. Hii, tubet na nani? Tubet na nani guys? Tubet na nani? Hii Premier League Arsenal labda ibebe mkono yake peke yake. Ndio Ludume. Hii Premier League sasa hii Arsenal labda ibebe mkono. Tuna bet na nani? Arsenal labda ibebe mkono juu. Hakuna kitu itabeba. I swear hiyo tunaweza bet. Haya, sawa. When you are bet we text WhatsApp to form your group. Sawa. Mkikosa na napotea na line zenyu zote. Si mnajua mimi ni nani? Haya. So hiyo swali amepata. Liverpool imebeba more Premier League nini trophies than Manchester. Haya, swali lingine. Sasa ni biashara yako imeongeza profit ya 300, sawa? So capital plus profit sahi your total net worth is 1300, sawa? Arsenal ilibeba kikombe mwisho mwaka gani?
Ni
Haukuwa umezaliwa?
Two something.
Haukuwa umezaliwa.
Two something.
Eh? Hakuwa amezaliwa. Okay. Alafu niambie itabeba 2026 aje? Arsenal watikolo lundi. Hapana, tuongee ukweli. Arsenal ilibeba Premier League mwaka gani mwisho? Two something. Mnakumbuka 2003 2004 unbeaten? Huh? Arsenal in 2000, 2003 2004 Premier League walibebanga kikombe unbeaten. I think then Amala kawaendea kwa mganga. Amala kawaendea kwa mganga after hiyo. Wameshinda wakibeba mkono juu. Wameshinda wakibeba mkono juu. Haya, so biashara yako imepoteza 100. Sawa? Si compensation hapo iko sawa? Ha? Hapo siko sawa. Ako 1200. Sawa? Haya. Swali lingine, sawa? Si unajua mpira? Hii swali ni 1000. Hii swali moja pekee yake ni 1000. So ukipata biashara yako itaongezeka na 1000, sawa? What is the capacity of nini? Old Trafford?
Ni
What is the capacity of Old Trafford? Conversation hawajui. What is the capacity of Old Trafford?
Chani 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 chani.
I love how you guys are guessing numbers. What is the capacity of Old Trafford? Ati rudisha fridge kwanza ndio nikwambie. Eh? Ati 100 liters. Mtu ameandika 100 liters Olundumir. Huh? What is the capacity of Old Trafford?
74. Alafu weke 310. 74 alafu weke hapo weke point hapo weke 310.
Wewe unaniwatch kwa live, si ndio? Umejua 74 310 umetoa wapi?
Nimefanya calculate.
Umecalculate? Okay, show me how you have arrived at your answer. Show me how you have arrived at 74 310.
74.
Umesema umecalculate capacity ya Old Trafford. Show me how you have arrived at 74 310.
Old Trafford mzima. Hiyo yote mzima.
Aya, tulie kidogo. Hebu kidogo tu hapo. So biashara yako imebaki tena 1200. We. Hebu nirudi kwa udaku kidogo. Unajua chai lazima. Ile mbio ya mchana ilikuwa ya? Ha? Ile mbio ya mchana ilikuwa ya nini? Hebu tulieni, mimi I want problems bana. Mimi kwa ni kesho. Sasa mimi nimewekwa. Ile mbio ya mchana ilikuwa ya nini? Na iliishia wapi? Lakini TikTok ni ama kuna shetani? Ile mbio ya mala kwa anakaa Larry Madowo akiwa ana record protest. Hiyo mbio ilikuwa ya nini? Ha? A desperate. Umeambukiza watu wende wazimu. Sasa mwende wazimu alikuwa nani hapo? Because I think I was heading to Kijabe. Sasa nikaenda nikakaa sana. Sasa by the time natoka nikuja Nairobi, napata chai imekuwa tuvia, napata Kiki thanking Lady Jacqueline. Sasa nikashindwa. Kwani kulienda aje within those few hours nilikuwa nje? Niliwacha vizuri saa hii kama Lady Jacqueline comment section yake ilikuwa inaandika free Jilo, free Jilo. Sawa. Kidogo kidogo naona Kiki thanking Lady Jacqueline. Nashindwa. Naona Amal tena thanking Kiki. Sasa mimi nikashindwa. TikTok inakuanga aje? Kwani chai zinabadilikanga aje? What was the issue, guys? Hebu mtu anipe hiyo udaku, by the way. Kwanza kesho I think ndaanza udaku. Si ndio? Ama mnataka chai yangu bado? Chai yangu sasa mimi mngoje. Mngoje tena. Ha? Bas. Hiyo mbio ya mchana ilikuwa haki TikTok naye I think we are very idle. I swear. Ukweli tunafaa tuseme TikTok we are very idle. Niliwacha kama kila mtu anaandika free Jilo, free Jilo. Ai. Nikaingia usi. Nikasema maybe nitarudi kupata kama mtu ameshikwa ama Kenya nini, Kenya Air Force ama military imeshaenda kwa nani? Imeshaenda kwa Gilo. Narudi napata ati nani Kiki amepata kwa Lady Jacqueline, ana thank Lady Jacqueline. Amali mwenye alikuwa anafuata na Land Cruiser ana thank Kiki. Vitu za TikTok siwezi weka kwa roho. Maina, uko sawa tuendelee? Haya. Ngoja kwa nikunywe soda. Ah, nikunywe maji kwanza. Sasa hauna dispenser, kwani mimi ni Nyakwar Janeko? Na hii akili yote ninunue dispenser. Na hii akili yote niko nayo. Weka kwa glass. Nikimaliza natupa chupa. I don't need a glass. Maina, who was the second president of Uganda? I mean, the fourth president.
Tulikuwa pamoja.
Huh?
Tulikuwa pamoja.
The fourth president of Uganda. Ukipata swali na nakupea 10 million. Nitaenda kuibia mama mwingine.
Na Uganda tulikuwa na kina Museveni.
Ati akina Museveni? Hao ni akina nani?
Museveni.
Akina Museveni akina nani?
No president. President Museveni.
Who was the first president? Okay, the third president alikuwa nani? Kama the fourth ni Museveni.
First, that ni huyo Museveni.
So the fourth ni nani?
Ni
Kolo kuna 3 days tukujie fridge yetu. Amejui. Amejui mwenye mwatuma atawaambia vizuri. Sawa.
Second.
So the fourth president wa Uganda ni nani? Kama the third ni Museveni.
Mzee mwingine fulani hapo.
Oh, ni mzee fulani?
Si fourth, ni wa fourth si mzee.
Oh, fourth ni kijana kijana hivi.
Wa kitambo, wa kitambo. Wa seven ni seven.
Wewe that
Hi.
unaweza niweka?
Nitakuja.
Wewe toa sura chafu hapo nini kani hapa.
Swali. Swali. Yaani babe unaikubali mtu mbele yangu? Omondi lakini tumekuwa na stress juu yako walai. Umwambie.
Sasa mmekuwa stress juu yangu, kwani mmenisahau ama?
Tumekuwa na stress.
Hamnijui?
How is you?
Hi, nimekumiss.
Nani amekuchokoza?
Sawa baya na kumiss na unadinywa kila siku. Umbwa.
Hata sasa hii nataka kumdinya.
Cheki mdinyi venye anafurahia, cheki mdinyi venye anafurahia.
Hata sasa hii nataka kumdinya. Hata so umesikia nimeweka Vybz Kartel. Mambo ni mbaya, acha nikuonyeshe.
Oh, mnadinyana Vybz Kartel?
Ni mbaya. Ni doba tu pole pole tu, haina story mingi.
Amevaa nini? Hebu nione venye amevaa.
Ah, we yako hivyo. Unataka kuona nini yeshwali?
Ah, kwani unamdinya na dress nini? Kwani mko na depression?
Ah. Sasa si hiyo, wacha nikwambie Kolo, hiyo ka feeling yenye ya kutoa nguo, unamlapo ukimtoa nguo, ako ka feeling udai. Hiyo inakuanga part.
Lakini broke men hudinya na fiki. Guys, unajua broke men? Broke men wanaweza kudinya ushangae. Wanaweza kurarua kinene.
Nasikia Kolo ananiita broke man surely. I'm not broke man.
No, no, mimi I am among your broke men. Mimi ndio chairman yenyu. Umejua broke man anaweza kudinya utoe mpaka ififa sense. Huh?
Okay, surely. Lakini babe, I'm not broke. I give you everything you want, right? Thank you, my love. I love you. Kolo, so tu invite hata tukuje walai. Nimemiss nikuchape kwanza. Nilikuwa hiyo siku nilikuja lakini hukukua.
Kuanzishwa.
Huyu amehanga ama ako sawa?
Ana chat.
Nimeanza.
Na chat na nani tena na umeniuliza kama nitakuweka. Sasa nakuweka tena na chat.
Unasikia jealousy tunaliwacha ujinga.
Mbali na chat na mwingine na ameniambia na ameniuliza kama nitamweka.
Ta ufala.
Ah, usichat na mwingine.
Achana na ku.
Nini nilikuwa naangalia nini? Threesome next ni when?
Ya nani?
Kwani umenisahau?
Ndio ni yako pesa.
Threesome, threesome ya nani?
Umenisahau ama? Kwani hii siku moja sijakuwa TikTok umenisahau?
Hatuja kusahau.
Doctor ni aje?
Hatuja kusahau tu.
So nani? Mama Skyla. So kinembe iko ready kusiagwa.
Niwaambie inasiagwa kila siku.
It's radio.
Sasa niwaulize, si kwa ubaya, niwaulize.
Ah, babe umejua wacha ni tuko live.
Oya, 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 wadinyi. Niwaulize.
Nimeuliza swali.
We, so hizi ni ziko kwa ukuta?
Hizi ni tumeweka because of Skylar.
Skylar anapenda hizo nini?
Okay, hizo ni
Mwekea.
Skylar ana nini?
nimesema hizo ni nini? Hamjanijibu hizo ni nini?
This is a stickers za mtoto.
Ni stickers tu.
So what do they mean?
They mean we have child, we love our child, so we used to put them there so that anytime mtoto wetu aki nini anaenjoy. So hii nyumba mtoto wetu tumeweka first priority.
Ah, msijali. Mimi wangu nilikuwa nimetoa mpaka priority nikamweka first. Nyinyi bado mko na first priority.
Wangu nilikuwa nimeweka mpaka first nikatoa priority. Nyinyi bado mko na priority.
Mambo ya Kolo ni ngumu.
Wait. Purity Purity.
Sasa it means we love our daughter Kolo. Kolo hapana, aki Kolo anatupiga karate.
Aki nimemiss comeback guys. Kesho saa 4 asubuhi Mondi FM is coming back. Hautaki kujua nani ama nani. Kesho Mondi FM come back ni ya kuwekwa, sawa? Haya. We, Mama Skyla. Ah, leo moja leo ni Tuesday.
So,
Peleka mkichwa inakaa kubuli huko huko sio kitu gani?
Si hata wiki kidogo inakaa kuboa.
Toka hapa. Na Mama Skyla leo ni Tuesday.
So,
Niambie nisikie.
Naona tuzo iko sawa. Haijaoza. Unajua tuzo siku hizi inaharibika. Kwanza ikipasuliwe lambwe lambwe na iwekwe kwa fridge.
Umejua ni nini anakusema anakwambia?
Yangu iharibikangi hata ikiwekwa kwa hata iwezi wekwa kwa fridge. Yangu ni natural.
Heri hajashikanisha.
Wow.
Thank you.
We, ni nini nataka kupasua koo yako?
Lakini Kolo.
Hiyo ni nini? Kwani ulimeza mawe? Nini kwa hapo yenye itaki kusonga? Hebu karibia kamera haraka.
Hiyo lala kuweka like hujaimuona.
Hebu kuja hapa. Oya, kuja hapa.
We, hiyo kitu iko hivyo bwana.
Kuja hapa oya, ni nini kuja hapa
Hiyo ni shingo yangu.
Yeye anakuanga naye amezaliwa nayo.
kwa kamera? Kuja hapa. Kuja hapa oya.
Ndio hii shingo, ndio hii.
Ni nini unakaa bata msinga? What is that?
Nimechukua toothpick nimeweka. Nimeconnect na toothpick hapo.
Alikula amezaliwa nayo Kolo, huyo alikula bata mzinga.
Eh, nimezaliwa nayo. Si unaona niko na hii na hata sina base. Lakini babes unasikianga vizuri ukiinyonya.
Uko sure hii si njaa?
Eh, njaa gani? Kolo mimi nakula, siku hizi Kolo nakula vizuri.
What is that?
Man, sasa hii maisha hii ni nini inaitwanga
Kwani Kolo hajaiona tangu tuanze kuonana na yeye?
Mumesha register kama mtu mwenye ana akona nini? People living with disabilities. Juu hiyo yako bana, hiyo yako
Kolo sikia mjinga. Kolo sikia mjinga. Hey, my lord.
Eh? Ati Adam's apple. Eh, hii inakaa Adam's mango.
Eh, Adam Sako.
Hii yako si Adam's apple, hii ni Adam's mango.
Eh?
So Mama Skyla huwa unamnyongesha aje?
Mama Skela, Mama Skela.
Okay. Kuna ile ya kuchoke mtu at least mkinini mkingono ngono. Unajua mimi ni mkono mpenda ngono. Ha? So mimi ni kolo mpenda ngono. So mkidinyana wao unamchoka aje? Like ufikiri kama unaweza mnyonga ukufe.
Sasa anajua vile anafanya. Kwa anataka kuonyesha.
Kolo inaitwa Adam's apple. Hapana, hii yake ni Sodom apple. Hii ya si Adam's apple. Hii ni Sodom apple. Ona vile inakaa. Huh? Anyway, guys, wale walifanya nini?
But bora Mama Stella na Zailamba niko sawa.
Wale walifanya genetics, there's something I want you to know from today. When an ugly man marries a beautiful lady, I'm not using them as an example. Mtoto ni mrembo, I swear. Wacha baba mrembo apatane na mama mrembo, watazama ni safi. Okoth Madiaba. Hey, I have a couple of mine back in nini? In Westlands where I stay. Huyu jamaa ni handsome. Huyu bibi ni mrembo. Ooh-wee. Sijui aligongewa ama ni kama King Master alimgongea. Walizaa mali safi Okoth Madiaba. Sikudanganyi, sijui shida inakuanga nini. Shida inakuanga nini? Lakini upate tu jamaa mwenye anakula jaba, mdomo ni chafu, kichwa inakaa ile ya Kolo na ya dizi. Na upate tu demu mwenye hata si ati ako na into urembo sana, demu tu ako tu simple hapo. Unatoanga mtoto mpaka unashindwa huyu ni mtoto wenyu. Huh? Hao wamezaa mtoto mrembo sana. Hebu na babake venye anakaa. Babake anakaa ni kama taki.
Iko kichwa.
Anyoi ako na Sodom apple kwa shingo.
Tami
Umetoka kamera mbona?
Tami nitoke kwa kamera juu Kolo anatusi hapo ndo watu.
Kuja hapa. We kuja hapa. We
Nikuje. Wacha niambia nakaa vile nataka.
cheki. Cheki.
Wait.
Naita babe.
Kwaje?
Niko poa.
Uko cha ufala.
Leo silikuwa umetoka kwa kamera.
Cha ufala eh. Hii ni TikTok. Kwani nini? Nakwambia
Usikwange hivyo maana. Ah, sisi nilikuwa nataka kumwambia venye nataka kuchoka.
Acha nikae vile nataka. After we bichi.
Umejua kwa hii relationship yenyu we can only say you look good together because of Mama Skylar.
Hata Kolo niambie nakaa vile nataka. Hapa sitoki.
Leo nachokoza. I swear. Ama na
It's okay, it's okay. I know.
Yeah, they look good together. But people are referring to Mama Skylar. Nilisikia hiyo kitu juzi nikacheka peke yangu. But this, congratulations mazee. At least you've really tried to maintain a marriage. Sisi kama champions of marriage, defending champions. Yeah, marriage is a scam. So mimi na support mpaka mwachane. Nilisha support Samir mpaka achane na bibi yake. So mimi I'm really investing in these people mpaka mwachane. Na hata mkirudiana, hata mkiachana nitakuja ni wasupport tena mpaka mwachane. So congratulations guys. Keep doing good, keep pushing. Sawa. Juu umejua Mama Skylar ukimwacha tu kidogo hivi kataekwa. Jaribu. Jaribu. Wamama wanakuanga hivi, wamejaa hivi kwa inbox. Unachagua tu size na umri, size na umri. Sawa. Amerudia.
Babe, tunapambana hadi tuzae wengine sawa.
Nilisikia Samira akiita bibi yake ati babe.
So wamerudiana.
Ni mbaya.
Na vile tulikunywa chai usiku mbili kama tujalala. Nijikute. Nijikute nakosa kulala juu ya chai za TikTok.
Lakini kitu nimekuja kujua hii TikTok watu wanapenda Kolo ni vile tu wataki kunini.
Ai, kuruga.
Sijui Si wewe.
Ni ai guys, Nijikute ati nafuata chai ya mtu ati silali. Nijikute ati nafuata.
Ni vile
Wako live pamoja saa hii.
Eh.
Wa
Wako live sana.
Na venye tuling'ang'ana hiyo siku. Tuling'ang'ana. Bwana, tulikuwa na 30,000 viewers. Tunatoka tunakimbia kwa Samir, tunatoka tunakimbia.
Niweke maji.
Umbwa. Umbwa. TikTok inakuwaga hivyo. TikTok ukiweka vitu kwa roho, you'll always be disappointed. Wait, cheki. Ana perform. Ah, sema kweli. Unajua hatutaki mkosane, ukuje useme ako mbele. Ako na mboro mitumbo. Sema tu before.
Mimi na performing Kolo. Mi performance yangu ni kali. Unadhani ni nyamaze. Nataka kuanza kuwaongea nikipost. Muende mfollow Instagram, muende mfollow Telegram yangu guys.
Wewe watu wenye unaweza kuongea, hata nipatie watu wenye unaweza ongea saa hii, sawa?
Imagine ukanasema ati Mkamba anataka kunigongea surely. Mkamba. Kinigongea hiyo na achana na
Ai, kwani amekudharau aje? Amekudharau aje?
Imagine. Hey, Mkamba.
Ah, amekudharau hii, udharau hii. Lady Jacqueline amekuja kutafuta udaku.
Udharau
Sasa msiongee sawa. Nataka kuweka huyu mama penye nafaa awekwe. Alifanya operation juzi, ako TikTok story za Kolo, Jilo, Samir, Kolo, Jilo, Samir. Tumbo yake itaoza, kidonda itaoza kwa mwili. Wacha nimkute. Wacha nimkute. Sawa, wacha nimkute kidogo. Wacha nimkute. Kidonda itaoza. Kidonda itaoza. Toka kwa kamera ulale. Lakini nataka kwa kachamba. Hebu ni practice. Lady Jacqueline unalalanga saa ngapi? Wamama wenzako wamelala, wewe umeenda operation, kidonda itaoza. Toka TikTok ulale. Kwenda huko umewekwa. Rudisha vitu za mdem. Ya, ya. Alafu na nyamaza naongea, alafu na mkakapea comeback. Umekaa UK 20 years na umekuja hapa bila chochote. Ah, ya, ya, utanyang'anywa. Yeah. Ah, utanyang'anywa. Yeah, unaenda court nini nini. Alafu na nyamaza. Nakapea tena ka time. Na nyamaza kidogo nikifikiria next comeback ni gani. Namwambia wanawake wenzako na dinyo, wewe unakojoa kwa paka. Ah, yeah, you know you are very ulikuwa unaringa. Yeah. Nakapea chance tena kaporora pokwe. Ha? Alafu napea comeback ya mwisho. Napea comeback ya mwisho.
Utakufa ukiclout chase. You know, I'm somebody who is very settled. I'm somebody who is, I'm a pioneer. I'm a founder. Ask people. I was on this platform before you. I'm a pioneer. I have hosted 20,000 viewers consecutively. Ah, you cannot compare with me. Small boy, rubbish. Then conversation be like, Kanyaga amewekwa bruki bruki. Sasa conversation yake watakuwa na type hivi. Bruki bruki, bruki bruki, bruki bruki, bruki bruki, kwenda, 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 drop, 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 drop. Sawa. So mi najua vile TikTok ita operate. So nangoja kuja hapa. It is exactly the same thing nimwambia itakuwa hivyo. Venye ata respond, venye huku kutaenda. Hebu go chini Lady Jacqueline, go and say. Ya Lady Jacqueline akuje. Sawa. Na nasikia ni kama anaweza taka vita. Hebu kaende. Compensation, hebu tukaende haraka.
Tutakuja turecord.
Min wewe tumia 100,000 hapo tunyonge. At least wewe hautakuja kunianika.
Eh, lakini huyo Minwe alikutetea. He.
Au akifika airport hivi na dinya, na akienda BNB na dinya, by the time anafikia MC Chris hataki ngono. Ah.
Aya, aya. Eh, tu. Hata TikTok ada dare wada. Acha ni
Minwe alianika Chris. Eh, by the way. By the way. Ah, mimi naye bana masini kuspavu hata ukianika ni hiyo ni advertisement tu alifanyia. Sini yako aliwaambia jana. Yambo fwenyi inadi usiepa. Minwe nitumie lion. Lion moja tu. Kesho Diana Ross aamuke akonde.
Eh.
Ah, kwani nimeweza kumia ndevu bana. Mama Skela, How about it?
Zinakaa poa.
How about it?
Eh, they look good.
Mama Skela ukiniangalia na uangalie Mudinyi. Na nani kuna inches? Ah, hiyo nyumecheka hiyo nishajua jibu. Kumbe. Nikuponya tu an bi an maber kae ya yembe emalua. Yembe fwenyi lua kama yembe yembe yembe. We ambeni Lady Jacqueline inakuja hapa. At least nikapashe kidogo tu alafu nitoroke. Umejua? Nakapasha alafu compensation hao waende wageuke ile side nyingine wani attack. Mimi nitoroke. Sawa? Hii imeenda. East African, how are you doing? Tembelui, tembelua mane. Usiepegoya gipani afuo. Yeah, kulucho wadu wandu kayole nga. Nga mado kayole. Be unge ya bwana wun. Unge ndalo mna chaku kweli. Huh? Niko poa sharp boy. East African girl. Huh? I love that name. Kuna mtu nimemiss ule nani? Anaitwa nani?
Huyu hata sijui anataka nini juu hata jielewi.
Ule mtu anajitaka nini?
Mara anataka kupigana.
Avogadro's constant. Itoni ndigarika. Guys, nafaa kuendea. Aya, nimetoka, nimetoka, nimetoka. Woi, acha nini? Tuendee tukiwa live guys. Sawa. King ni mjinga. Ah, msituzi King Master. Nyinyi tuwekeni macho. Msitusi miti yeyote. Msitusi miti yoyote hapa. Hapa, mimi wewe utakuja kutusiana hapa. Kuna kitu usitaki iharibike pahali. Sawa, so tulia tu. Nikita love nyarka.
What is daddy doing tomorrow?
Wait, na acha kushout.
Busy.
Na mkikuja huko na malevel manzimu nini? Mtu gift. Eh, na mtatupe.
Ah, kumbe nashangaa wimbo yani naimba. Award ndo huyo amekuja huko.
Award. Ah, huyu si award.
Ni award.
Mbona hadi nimefollow na words, unajua ni account mpya kwa
Award akikujanga kwa akaunti yangu najuanga lazima akaniekee kaki.
Amefly.
Diesel company. Inakaa kweli. Who are these refugees? Usiite watu refugees. Nyar police Olundmer. Mama yako ako na leso moja imeandikwa shida mingi kwa kijiji. Amekwama nayo huko Nyamasaria. Unakuja kuita watoto watu refugees. Ha? Ha? Mama huko amogileso achiel kor gweng'. Umejua nyinyi mnafikiria ati mimi siwezi shout, si ndio? Olundmer. Mbona unamuita hapa ati refugee? Do they look like refugees hata kama wanakaa? Do they look like? Huh? These people will go far, otherwise they will go far. They will go far. Hawa wako na nyege gunia mbili. They will go far. Sawa? Olundmer.
Ni anatoka wapi?
Kuluna is delete kina bibi yako mrudiane.
Tulipata TikTok.
Anatujua TikTok.
Wacha niende kwenye naenda hapa. Nyinyi maumbwa, nyinyi ni wajinga. Tunaenda tukiwa live sawa? Ah, hivi nimechoka. Ah. Na
Huyu ni Maluku.
Mimi woi. Nitumie 200,000 hapo. Eh? Kamba kimepotea. Eh, wewe kama zingine kamba haiko bwana. Zingine kamba labda mkamba.
Ini
Unatusi watu na umewekwa ya.
Kama yenye
ini iko magambo ya.
Hii ni nini? Kisii.
Acha tu.
Ndio.
A weekend. Si ya kamba wa nini award.
Si ya hii. Niliona
Nakwambia award akiingia hata ni gift obviously. I know.
Fly.
I know her.
It is okay, don't touch my late man, please.
I
Yeah, respect this. You can't call them refugees. Otherwise, mama yako afufuke tu. We don't care. Respect them. You don't call people refugees. We don't care about yani my late mom. Ipeko 3K ibiro yanyu ng'ato ni refugee. Alafu ufai kuambiwa. Ha? Ipeko ng'onyo moni ilikuwa ni dead don't mention my late mom. Ha? Bingie wadie? Ingewa? Ama hawa wananisahau? You could not call people refugees. These are human beings. Huh?
Mtu msichana simu.
Olundmer. Hii TikTok watu zingi mpaka Olund meaning atu watu jui kama alikufa in 2000. Haki ya TikTok naye ni mbaya. Nyinyi naye nawatetea na nyinyi mnaguzana guzana hapa, ona hawa. Nawatetea na mko mfocus.
Ah, Tunajibu kile tunajibu hapa. Sisi hata tushikani.
Mimi nawatetea na mfocus. Kwa Wache mtukanwe.
Tuna focus.
I swear, wache mtukanwe.
Focus.
Hawa nawatetea na wafocus.
Acha nitoe kichwa wangu isionekane hapo. Kichwa wangu ndo next.
Huyu boy huyu ni kalia mshamba. Mama yako huwa anatokalia shamba yenyewe.
Bas, kanyaga.
Wacha hawa wanakukalia wa shamba. Mama yako anakaa shamba yenyewe.
Unajua ni watu wanatuonaga kwa screen, wanatuonaga mafala.
Sana.
Ni sawa.
Sana.
Wacha watupate real life.
Kai. Wacha niende.
Alafu Collo ng'at manoluoko ni kombe chi ibi orna namba ne.
Mmenunua viti last week mshachafua. Wirat. Kwani mko wachafu aje?
Ah, dong ada luoko moro cha. Ada luoko man mokwongo cha.
Ile ya kwanza.
Mnunua viti last week mshachafua. Kwani mnadinyana bado
Sio hii. Sio hii. Ya hata hii imejaa ile ingine Collo shwari.
Ile ingine Collo. Eh?
Simu zenyu za nyeti hazipumui.
Hawa ni kina nani?
Hmm?
Lakini Omondi sisi watu wameoana shwari.
Hiyo mlango umefunga unafunga.
Nimefunga.
Haya. Nakuja. Sawa.
Yeah. Nini nimechukua simu after tumesikia. Baby. Cheka sawa.
Ngoja.
Ndio.
Ndio.
Ni ana biro we.
Ngoja kwanza nimuone. Basi.
Ana ah, biro we. Ana tindunda mama.
Yes, tunaenda kununua nini, so endeni.
Ana tindunda mama. Caleb, inade. Aduogo.
Send him something.
Ana were wera. Ni ana biro we. Ana tindunda malo.
Arike kutumia hata kitu man.
Oh, umetaka kufunga live mdinyane?
Ah, sisi hatutaki kudinyana sasa.
Sikia, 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 sikia. That is my favorite song. Kichwa ya huyu jamaa inakaa kamisi ya winja ni kubwa, kuma ya mama yako inakaa bakuli ya kunawia ya maguka. Respect these people. Guys, if you don't respect these people, abro mi come back kweli kweli. Mbona mnachukianga hii familia? Heri mnichukie. Kume mama yako imekaa hivi kwa kijiji. Imeparara huko kijiji, watu wa bodaboda ndio wananawia. Unakuja kutusi mtu hapo kwa nini? Respect these people. Sawa? Respect these people. If you can't respect them, enda udinywe na kifuniko. Hakuna venye mnakuja kutusi hii familia hapa. Hata watachokoza mtu. Nyinyi Omondi FM inarudi kesho. I think sitoki TikTok sasa juu hii story. Juu yenyu tutoki TikTok. Ha? Upara ni unyalo ng'otho wiwa kama no. Lakini nyinyi pia mjiheshimu. Mimi sitawa support kila siku nyinyi. Mjiheshimu. Unajua mimi nawasupportia nini? Mnafaa mpigwe viboko hawa naye na support.
Weka wimbo tusikie.
Mjiheshimu.
Sawa, weka wimbo basi tusikie.
Haraka ni aje? Sawa.
Kusikia.
Kulu ni familia gani iko hapa? Yinyi iko wapi? Mama yako hajaolewa, sister yako hajaolewa, baba yako hajaoa, wewe mwenyewe hujaolewa. Yule mtoto ya brother ya kazini yako hajaolewa, wakazi zako wote hawajaolewa. Yaani kwenye ndoa ni viewers. Omondi nakuanga na kamba kama kawaida. Nimenyamaza tu. Ha? We leta kisura kwa kamera bwana, unaogopa nini? Nova ni aje?
Siogopi. Niko
Kwa napenda kiburi yako, niwekee 5,000 hapo. Kesho kujie.
Kuna dem anaitwa Nikita anasema ati ni mwapa anataka kukutumia kitu sijui ulimsaidia.
Alikuwa anasema hapo kwa live yangu, sijui mbona hajapiwa. Najua anataka kupanda kunitusi. Pandisha, pandisha mtu yote asikie kunitusi. Pandisha.
Sawa.
Mtu yote asikie kunitusi, pandisha.
Sawa, ndio nimemwapa, acha atume hiyo kitu anatuma. Coloring this life.
Ngoja kidogo niweke background.
Kolo, mambo.
Munigoreza kwa wapi anitusi? Ha?
Mambo, mambo zenu.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Kolo, unakumbuka ulishaiwahi nitumania thao? Mi ni ule msichana wa shosho, so I want to send 3K hata kama ni kidogo.
Shukuru juu nimepata. Sitawahi kusahau.
Oh. Asante, asante, asante Nikita Love. Asante. Oh, wewe ni yule msichana wa shushu?
Eh,
Uliolewa, uliolewa, si ndio?
Patanga mtu.
Ulipata msugu?
Nilipata job, mtu Connect huku Dubai.
Ulipata mzungu?
Wewe.
Kwani uko wapi ni mchana hivyo?
Nitoa wapi mzungu?
We, kwenye huko ni mchana?
Dubai. Si mchana.
Amesema ako Dubai.
Hapana.
Uko Dubai?
Ni lights.
Hebu nitumie 5,000 hapo tafadhali. Ukikuja Kenya usikujie kwangu.
Nitakuja kuona. Uliniokolea siku ingine maziwa ya mtoi. Hebu
Asante. Sina namba yangu uko nayo, iko kwa bio. Unaijua?
Ndaichukua kwa bio. Wewe uliniokolea bana. Huku hata niuliza maswali.
Bas, sasa niwekea 5,000 juu ya kukaa Dubai na kuniwacha hapa Kenya nateseka. Juu ya kuniwacha Kenya hapa nateseka, niwekea 5,000 hapo.
Sahi. Sahi sahi.
Haya, niwekee tu saa hii sasa alafu rudi sasa hapa. Asante kwa kunikumbuka. Umejua kuna watu wengi hawanitaki. Mimi napenda guys, I love you guys. Nani ananipenda hapo comment section aweke love emoji. Kama unapenda Omondi the Goat. Na huyu msichana kuna matako, hebu nisimame kidogo. Wewe kuna matako aje?
Aya.
Hebu ni slow down kidogo. Bwana, this one hii inaweza angalia mpaka kesho. Huyu kwani matako inabebwa na wheelbarrow? Haya, kuna miguu konda umbwa. Tuendelee. Hii safari nimeabort.
Okay.
Guys, kama unapenda Omondi weka Omondi FM irudi ama isirudi kesho.
Kwanza.
Si ndio? Hatuuziwi woga. Kesho Omondi FM is coming back. Sisi watu Omondi FM we are there to stay. Sisi watu Omondi FM, sisi ndio Omondi, Omondi ndio sisi. Otherwise kunitumia pesa ndio mnakwanga mmedraw the line. Love emoji mnaweza tuma kama zote mpaka simu zenyu zichomeke. Nikisema mniwekee soso hapo ndio mna draw the line. Niko na madhe mgonjwa, niko na mother in law kwa muchari. TikTok mnanipiga vita. Girlfriends wananiwacha. Na miss threesome. Nimemiss gono. Niko na masida. Wa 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 wa. Kwani Satani ameniwekea multibet jamani? This family. Hebu tucheke kidogo. Ha? Umeficha sura pana naendesha gari naenda kuchukua mtu. Naenda kuchukua mtu tu hapa mbele. Guys, tuoge ukweli.
Nishuke nimtumanie.
Haya, nitumie 5,000 Nikita. Mungu akubariki na uzidi kunona. Hiyo 5,000 nitatumia Daisy Family Breakfast. Ushukuru Mungu. Ushukuru Mungu hata kama ni chuani, otherwise uende ukote chuani nione kama utakota. Hii umbwa inasimama maji kati ya barabara. Uludumira. Sawa guys. So Omondi ni kama satani ilimwekea multibet. Sisi kama Omondi FM tumewekewa multibet na satani. Mambo yetu yaendi salama, si ndio? Lakini kuna kitu nimejua, hii TikTok unaona watu wote wananichukia. Ni wale watu wenye wanatamani kukua mimi. Nawaambia ngo.
Weka power.
Sisi tuko na power. Ah guys, Omondi FM kila mtu achukue namba yangu atumie 100 100 bwana. Niko na msiba. Kesho tunaweza host Liz tumchangie. Because Liz ni bibi Omondi FM na sasa venye tunamuignore, kai nilifaa kupita nje, naenda wapi? Ah. Lakini mdomo itaniweka kwa shida. Nilifaa kupita hii njia, sasa naenda wapi? Mdomo itaniweka kwa sita guys. Sasa hey, wacha nirudi nyuma. Sisi ni Omondi na Omondi ni sisi. Sawa? Sisi ni Omondi FM. Ni kwa chogolo koke kama Minwa ne penja godhiambo ni kara chi wuoda ere? Chi wuoda oseyany ma. Awuoro. Chi wuoda oseyoka ayany. Omondi ni be. Omondi ni be osekalo matek jowadu. Nishaona mengi. Ai. Guys, chi wuoda oseyoko wuodi ayany ma. Ah, mimi nataka kukua gay sasa. Ai, nimejaribu sana. Hili limeniumiza sana. Hili limenimaliza. Awamu hii nimeumia sana. Bado ni aje? Ni minwa penja godhiambo ni kara chi wuoda ere. Kolo ende uchukue choku. We, choku kuna mataku kuliko hata wanawake. Choku unajua anaweza kufanya usimamishe. Kwenda kuingiza unapata kona mboro. Unapiga U-turn. Inaanguka chini peke yake.
Hey.
Lakini sijui hao wanachukuliwa wapi? Sijui hao wanachukuliwa wapi. Sisi ni Omondi. Yes. Kesho tunaanza movement ya kusema sisi ni Omondi. Sawa? Kwa hizi platform zote, kesho naanzisha movement ya sisi ni Omondi. Na Omondi ni sisi.
Hebu nakuongelesha. Umesikia? Kwa chat na girlfriend kabisa. Ndio girlfriend alete pesa tukula mbili.
Akina nao wameanikwa na nani? Uko wapi? Eh. Haya, ndio mimi niko kwa gate. Sisi ni Omondi na Omondi ndio sisi. Sisi ni Omondi.
Kwa hapo hivyo kwa video wewe official teacher.
Ni mam dungane ni kendo.
Amka hivyo venye umelala, ona venye nini nakuambia.
Indayo.
One person who I trust. Nitumie sister yangu.
It's not Kiki. I'm going to guys the yeah.
Chai iko wapi tukimbie?
Si yeye. Wacha tumie sister yangu kwa sister.
Mpaka Tunda mwenye hajaniongelesha for sijui 5 years. Leo ananiambia.
Tunda.
Mnasema mnataja Anabenta, mnataja Anabenta. Amefanya makosa gani? Like mnasema oh Anabenta, oh Anabenta amefanya nini? What has she
Ni wazumie hiyo chai, si ndio?
Ni mbaya. Hebu zoom.
Niwazumie?
Wazumie waone.
Oh Jesus Christ.
That means Judge ameshapata hizo videos from TWD. Amepata from TWD. Sio from
Na tena ni video gani tena zimetoka? Mi ati nimechoka.
Za Anabenta sijui nini yake.
Sana ziko mingi.
Hakuna hakunanga video iko hapo ya maana. Ni kuharibia tu mtu jina. Wacha hata nipigie Anabenta. Hakuna. Hawa wana blackmail Anabenta. Hebu nipigie babe wangu. Maumbu wana blackmail Anabenta. Wacha nimpigie saa hii.
Na hii mambo ya blackmailing nani?
Oh, yuko live?
Nani?
Ngoja, guys, anako live ama?
Hata niangalie.
Oh, ako live.
Mimi sitaki kuwapea watu attention. Kama unataka kupea watu attention, wewe
Ah, kama ako live iko sawa.
Unacheza game hata
Ni mamdungane ni kendu. Hakuna video iko hapo, hizo zote ni blackmail.
Hey, hii mambo ya blackmail siku hizi imekuwa TikTok sana. Eh. We?
Ni ya kuuzia watu uoga tu. Guys, hapa mbele yangu kuna wateja wanapatana lakini dem ako na mguu konda kuliko minuui. Wacha nikuonyeshe.
Bebe kuchukua watu wote kwa kona mkono jamani. We?
Ingia tu bwana.
Na kwani huyo boy ako na gumboot?
Eh. Ni mamdungane ni kendo. Lando winje. Come on, mambo.
Lost and found.
Niko salama.
How is my son?
Nashukuru Mungu, poa sana.
Najua
Eh, niko poa.
Tutatembea sasa.
Lazima nitembee. Uko aje? Eh. Ni nini umechoka hivyo?
Ndukuona na hii.
Ni mamdungane ni kendo.
Na andũ aya hau bado.
Dangerous activities kama gani? We, vitu gani? Hii vitu ya pesa yote kwa nataka kubuy dunia. Nirudishie haraka, rudisha haraka.
Sasa ni acha nikae nazo nitakuwa nakupea pole pole.
Nani? Maana leta kivuli. Leta kivuli. Leta kivuli kuonyeshe.
From my shemeji.
Shemeji gani? We, hebu tumie 9800. Nitumie 9800. Hello.
Imagine 10K. Si Mungu ananipenda. I wish ningekuwa nimetoka kwa hii nyumba.
Jana nilikuwa nalipa fuel kwa Shell.
Si money, si money. Your daddy sent me.
Nilikuwa nalipa fuel kwa Shell jana. Nikatuma pesa kwa wrong till na pesa mingi. Sasa nangoja mpaka kesho.
Na unapenda kutuma wrong number.
Sasa umejua simu yangu hailetangi ile kitu ya kuconfirm ile ya Safaricom. Number one, number two, nikitumia ile S24 hainanga chochote, hailetangi message ile ya confirm, inatuma tu kama imeenda. Hebu tumie pesa haraka.
Finally niko na pesa zako.
Maana nipe nyundo pale chini ya kitanda. Leta nyundo. Na pliers. Sawa, nyundo na pliers. Tuharibu uso ya huyu. Tuharibu uso yake ataenda loose.
Najua ni pesa nifanyie.
Nani?
Deep down you are a good
Hey, at deep down I'm a good man. Wewe unijui basi bana. Mimi ni nini? Mimi ni evil spirit.
We.
Ah, sogea ole hapo. Sasa sasa surely, lakini hii ni maisha gani? Hmm? Kwa hiyo najifanya guys, kuna depression. Niko na depression stage 4 guys. Niko na stress stage 7. Niko break stage 49. Niko ya hizo zote. Paro ni afuo. Ndio, paro ni afuo. Lakini guys, wacheni waambie. Kuna chai ya mtu huwa inatetemesha TikTok kuliko ya Collo. Iko. Hadadi, stop. What are you doing? Howie. Put it back. Good. Come hug daddy. Come. I'm sorry. Maina nini mfinye back? Ame exit nini?
Collo, naomba school fees. Ngoja nisome hii kwanza. Hello.
Oi.
Poa. Yes. Nikuje niwasalimie? Wapi?
Who's this calling me? Kama unasikiza mniambie.
Welcome to Hotel Copter News.
Volume iko sawa?
Our explainer today is on a very, very contentious issue.
Volume iko sawa?
We are looking. Welcome to Hotel Copter News. Our explainer today is on a very, very contentious issue.
So listen, for women, fungua masikio usikize. Listen to this, eh? Fungua masikio kabisa usikize.
We are looking at the law called the Protection from Domestic Violence Act. Are you aware that there's a law that deals with protecting people who are in a domestic relationship? This law came into force in the year 2005, and it's a very old law. It deals with one, matters violence in a domestic relationship. Have you beaten your girlfriend in your life? Has your girlfriend ever beaten you? Have you battered your husband? Have you ever battered your wife? Have you been bought a car by your boyfriend, and that boyfriend, once you have differed, he wants you to return the car, he wants you to return the shoes, he wants you to refund him the house rent that he has been paid? So that's the question under the Domestic Protection from Domestic Violence Act. In this act, the first issue is, who does it protect? Number one, anybody in a domestic relationship, either you are married, either you are a boyfriend, either you are a girlfriend, either you are a concubine, either you are a side chick, whichever way it is, that law protects anybody in that relationship. Number two, what are the offenses that can result into this? One, it prohibits people who from stalking a girl. The girl has refused you, you are ever going to her place of work, her house, and you are walking around that place. Number two, you are sending messages, abusive messages. You are emotionally or psychologically abusing somebody. You are cruel to that person that you have been having a relationship. Four, you do not want to accept that the relationship is over. You are going to her place of work, or you are going to his place of work. You are using your brothers-in-laws, your sisters-in-law, your relatives to abuse or to interfere. All those offenses are protected under the Domestic Violence Act. Therefore, if you have a relationship with anybody, it is not right to use violence, whether verbal, physical, against that person. Three, it protects the person you are in a relationship from one withdrawing the privileges that that person had by virtue of that relationship. For example,
Listen to that. Tuendelee.
If you are a man, you have been accommodating a lady. The lady, after you have differed, can move to court and say, "I have been staying in this house. Omari has been paying the mortgage for this house.
Omari bought me a car. I have been using this car. Omari bought me, put up a business for me. He wants now to chase me out of my business. The court will order whatever property the lady was having by virtue of that domestic relationship shall continue being the property for the lady. So if you bought her an Uber car, if you bought her a personal car, the court will order you not to take that car away from her. If she was staying in a house you had taken a mortgage, you will continue, the court will order you to continue paying that mortgage for that lady, that girl that you have differed with. If you are living together in the same house, either your house, she can move to court under protection from domestic violence, get what is called an exclusion order. You will be thrown out of that house. The house is yours.
I'll continue teaching you guys more tomorrow. It's a whole thing. I just wanted you guys to listen to the most important things. Eh? I wanted you guys to listen to the most, most important part. Sasa, I wanted you guys to listen to the most important part. Na hiyo mumesikiza. So I'm sorry. Tell mwambie Spirit, there's no way. No, I'll take you guys through this tomorrow. Thank you so much, Emily. I'll take you guys through this tomorrow because I don't have a lot of time. Kuna clients niko nao, kuna proposal fulani nafaa niandike nitumane kabla saa 7 usiku. So tell Spirit there's nothing she can get from Collo. Let her just count her losses and she moves on. There's nothing Spirit can. The lawyer is just lying to her. Atakula tu pesa zake bure. There's nothing Spirit can retrieve from Collo. Trust me. Absolutely nothing. Na sasa hata Collo wewe ndio mjinga. Collo, unasemanga wewe ni mjanja na jamii. After history ya Spirit, Collo, nilirealize wewe sio mwerevu. Ungeallow Spirit aingie kwa nyumba hiyo siku. We, ungekuja sasa sisi ndo tukufunze wizi na uthuggery. Ungeallow Spirit aingie kwa nyumba ya usiku, na of course Spirit you could have taken advantage of her emotions. Allow Spirit aingie kwa nyumba, apasue pasue vitu, apasue pasue vitu ndio mapolisi wakuje. By the time anatokanga cell, anatoka kama ashaacha 1 million. Anatoka kama ashaacha leo. By the time anatoka cell, unaona? By the time Spirit anatoka cell, anatokanga kama ashaacha 1 milioni ingine. Sasa wapo hivyo, kama ulikuwa unataka kuiba msichana hukutumia akili, ungetumia akili vizuri. But anyway, I'm not encouraging that. Spirit, there's nothing you can get from Collo. You are wrong. You obtain from, no, hapa kuna obtain. It's not, there's nothing like obtaining under false pretense. There's proof that they were in love. There's proof that they were dating. Unaelewa? There's proof that they were in love. There's proof that they were dating. Unaelewa? So the hapo huwezi leta story of obtaining by ama under false pretense hapo, you cannot. Unaelewa? Kuobtain kitu by false pretense ni mtu alikutuma kitu na hujadeliver, mtu alinunua kitu kwako na hujadeliver, mtu uliomba mtu pesa na hujaregesha. Unaelewa? So it has got nothing. I'll take you guys through all these things. There's a lot nitawafunza. So there's nothing. The lawyer wa nani? The lawyer wa kina Spirit anawadanganya. He or she will just eat the money. Hakuna kitu yenye Collo wata retrieve kwa Collo hata moja. Kama alibuy iPhone iko kwa cloud, kama hiyo cloud account ni ya Spirit, si afunge hiyo iPhone ya Collo, itakuwa useless. There are recordings and messages on the items. Guys, that one I can promise you for free. There's nothing Spirit ata retrieve kutoka kwa Collo. She's just wasting her time. Let her just count her losses and move on. And if Spirits want to get back to Collo, akitaka revenge mzuri kwa Collo, nitafute nikufunze venye unaweza revenge ya Collo vizuri kabisa. Hata usinitafute, wacha nikwambie hapa. We, rudiana na Collo.
Mudanganye, mjua Kolo anapenda pesa. Rudiana na Kolo. Be nice to Kolo 1, 2, 3, 4 months. Unaelewa? But uma pole pole. Uma pole pole. By the time ushafika target yako, unaacha kijana kama ako hoi hai. Tumia akili kidogo. Unaelewa? Nitawafunza hizi vitu hadi mwisho. Yeah. So the only thing Spirit anaweza attain kwa Kolo ni revenge kwa kumrudia, but Kolo pia mmoja pia sasa ashachanuka, sio mjinga. Kolo atakula kitu yenye King Master ashakula ukweli, itakuwa ngumu. So my message to King Master, King Master, let me advise you this, my younger brother. Wacha mdomo. Hii TikTok uko tu na mdomo na una akili. This does not mean that nakutusi. Uko na mdomo na una akili, unaelewa? Uko tu na mdomo na una akili na hata una nguvu. You do not even have strength. Usipochunga King Master, TikTok utauawa. Unaona hii tabia kugongea watu, it is very dangerous. Unaona hii tabia kugongea gongea watu, Kolo mjua ni mnyonge. Already ushaonyesha uko na tabia kugongea watu. King Master, hii kugongea watu, wanaume wengi sasa wako 6 feet under. Right from university students, college students, I've witnessed these things for the longest time. King Master, hii kama uko na hii tabia kugongea gongea watu, utajipata utaenda kuzikwa huko Kenya. Unaelewa? Hii kugongea gongea itakupeleka 6 feet under. Usifurahi, unakuja kufurahi, "Nilikugongea, oh, nilikugongea, nilikugongea." Sijui nini, you want to chest thump uligongea mwanaume mwenzako. I'm not lying to you, my younger brother. That is not something to be proud of. That is not something to be proud of, ati umegongea mwanaume mwenzako. This thing will find you 6 feet under. I'm not lying. Utakuja kuimpress watu, wanawake wanakutumia gift. Oh, King Master the king, oh, sijui the king, umehumble sijui nani. Wewe, if you know you have that character in you, change very fast. If you know that is your character, change very fast, kwa sababu hiyo kugongeana imepeleka wanaume wengi hapa chini. Hiyo kugongeana imepeleka wanaume 6 feet under. I'm not lying. Hii kugongeana imepeleka wanaume 6 feet under. That is not something to be proud of, King Master. That is not something to be proud of, King Master. In fact, ni ujinga. It's so shameful you are coming on camera unasema uligongea mwanaume mwingine. Kuna mwanaume atakunyamazia. Unaelewa? Ni venye tu Kolo ni mnyonge, Kolo cannot do anything. But be very careful kwa mwanaume mwenye anakuambia congratulations, ulinigongea, congratulations. Unaelewa? Be very careful. Mwanaume mwenye anacheka ulinigongea. I know Kolo cannot even hurt a fly. That one I know for a fact. I know for a fact. But if you had another version of Kolo, mwanaume mwenzako anakuambia umenigongea na anakuambia congratulations. Hey, thank you very much. Wewe kijana, utajipata 6 feet under. That is just a small advice nakupatia. You can use it to abuse me, that's your problem. Me, I've always told you guys, I don't care munitusi. Me, I stopped caring. Munitusi, muniite nini, I don't care. Unaelewa? Me, as long as I inject you guys with the truth. I'm ending by telling you this, King Master. If that is your character, kugongea watu, tutakuja Ugenya kuimba tukutendeneza Yesu. Oh, he was this and this, oh, he was this and this. Na baadaye tumekusahau. Otherwise, you guys have a lovely evening. Tutakutana kesho. Nyi muendelee tu kukunywa chai, sisi tunaangalia tuko nyuma. Imefika time ya kulala. Nataka kulala kwa gari yangu. Mvua imenyesha, sijakula hata supper, baridi, kila kitu iko. Wacha mimi nilale kwa hii gari yangu bana. Siku moja nitabarikiwa nipate nyumba kama hii ya kina hizi mafriji. Si mimi pia nibarikiwe siku moja nipate kwa hata hizi mafriji, nipate kwa hata hizi ma iPhone, nipate kwa hata hizi manyumba, niache hata kulala kwa gari. Hey, si watu wanifunze their ways. Why can't they teach me their ways? Unaelewa? Why can't they teach me their ways? Niache kuishi kwa gari. Niache kuwa Uber driver. How long will I be an Uber driver? Aluoch, how are you? Aluoch, nakutafuta, niko nakuona wewe. Ama nyadhi gochoni. Nimechoka kuwa Uber driver. Acha nikuletee duvet. Leta! Leta duvet bana. Wewe. Wajua, lete duvet, at least baridi. Unajua sasa kama juu mvua hainyeshi, there's a lot of cold. There's a lot of cold yawa. Go, no amanyi, no, dado wuoyo kodi, nitie gima adwa penji. So I'm gonna call you. An gi osiepe gi moko ni kocha, nitie tich moro atiyo negi koni. So I'm gonna call you like in 2 hours time. Nikech an gi presentation moro adwa timo negi by 1.
Koro nitie gimoro adwa penji. Sawa. Wachope ot mondo alafu adhi gochoni. Aya, sawa wewe. Wacha mimi nizime taa, ni time ya kulala. Ya, nitaka kuzima taa. Ni time ya kulala. Tutaonana baadaye. So you guys have a lovely evening. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.